Mwandishi, sio kwamba hatushiriki uchaguzi. Chama chetu kiko tayari kushiriki uchaguzi hata kesho, alimradi mabadiliko ya kuweza kufanya uchaguzi uwe huru na haki yakifanyika. Tumezungumza toka mwanzo kwamba sisi sio kwamba tunakimbia uchaguzi, kwa sababu kumekuwa na kauli za kusema kwamba chama hiki kinakimbia uchaguzi, lakini kimsingi hatukimbii uchaguzi. Sisi tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi as long as kwamba yale mambo ambayo yanatakiwa yarekebishwe yaweze kurekebishwa ili tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na uwanja sawa. Mwandishi, nikirudi nyuma nimekuambia kwamba tulihesabu kura kuanzia saa 2 mpaka saa 8 usiku kura 5,000. Kimsingi ukijiongeza utajua kwamba kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa hayaendi, ndio maana hizi kura zilikuwa zinapelekwa zinafanywa hivi na nini, ili tu kama kutokea nafasi yoyote tu chochote kingeweza kutokea, na leo nisingekuwa diwani mstaafu. Kwa hiyo mimi naamini uchaguzi huu kama yale mambo ambayo tuliyazungumza yangerekebishwa, kwa mfano kuhusu wakati wa kwenda kupiga kura, watu wetu wa mawakala wetu wahakikishiwe kwamba watakuwa kwenye vituo bila kuondolewa, waruhusiwe kuingia na simu, turuhusiwe kuapisha madiwani zaidi ya mmoja, kwa sababu kiubinadamu unaweza kumweka mtu mmoja kwenye kituo, tumbo likamletea shida, anatakiwa atoe taarifa. Anatoaje taarifa kama hana simu ya kumwambia mgombea kwamba mimi tumbo limeniletea tabu, naomba ulete? Sasa ukiangalia mambo kama hayo, ndugu mwandishi, ndio yamesababisha tushindwe kusema kwamba tunaingia kwenye uchaguzi. Unaenda kuapa kwa mkurugenzi. Ukishaapa kwa mkurugenzi, kiapo kile mkurugenzi ndio atakileta kwenye kituo cha usimamizi wa kura. Sasa asipoleta huwezi ukaingia kwenye uchaguzi. Sasa hiyo kidogo inaleta sitofahamu kuonyesha kwamba ni lazima mambo haya yarekebishwe na hatimaye tuingie kwenye uchaguzi. Ukishindwa au ukishindwa umpigie aliyekushinda simu, mwambie hongera na kutakia kila laheri. Sio uchaguzi unaenda lakini tayari roho iko mkononi, hujui kama utarudi au utafanyaje. Sasa hayo ni mambo ambayo kweli chama chetu kimeona hapana, hatuna sababu ya kuingia kwenye uchaguzi ambao tunaenda tukiwa na mashaka. Ndio sababu unaona chama chetu hakijashiriki, na kwa kweli hili jambo limeumiza watu wengi sana, kwa sababu watu wangetegemea tuendelee kushiriki, tufanye kampeni zenye hamasa. Na ukiangalia sasa hivi, ndugu mwandishi, wewe ni shahidi, jiji la Arusha sio hili lilivyo sasa hivi. Ingekuwa tunashiriki, ungekuta sasa hivi kila mahali ni heka heka, kila mahali ni heka heka, watu tunafanya kampeni, tunapambana kwa ajili yote atakayepata nafasi akishinda basi anashindikana. Unaona kulivyopoa, hata wenyewe hawana furaha. Wangetaka na sisi tuingie ili tuchuane, hatimaye wananchi waende kuamua.
Wewe unaungana na No Reform No Election.
Ndugu mwandishi, kama nilivyokuambia wakati ule tumeongea zaidi ya 100% naungana nao kwa sababu tumepata uzoefu. 2019 kila mtu ameona, 2020 kila mtu ameona, 2024 nayo ilikuwa ni mbaya zaidi kwa sababu watu waliingia kwenye uchaguzi wakatumia gharama zao, lakini umeona Arusha mitaa 54, 154 hakuna mpinzani hata mmoja ambaye ameshinda. Ni kitu ambacho kidogo hakileti afya. Hakileti afya. Tulitakiwa kute tumechanganyika. Wenye vitu wote 154 hata mmoja, sio jambo la heri sana na sio jambo la afya sana katika chaguzi hizi ambazo tunasema nchi yetu ni nchi ya vyama vingi. Kwa hiyo ni jambo la ambalo tunatakiwa sasa wanaohusika waweze kurekebisha hii hali, ili walao hata kama wenye viti, kwa mfano wakati ule tulikuwa na mitaa kadhaa na CCM ikawa na mitaa kadhaa, tukiingia kwenye vikao tunakuwa na challenge, lakini leo akiwa hivi kama walivyo ni ngumu sana kuweza kuwa na challenge.
Tusaidie kidogo. Kukamatwa kwa Tundu Lissu, yuko gerezani sasa, nje yuko makamu mwenyekiti John Heche, imetengeneza mtikisiko wowote ndani ya Chadema mpaka sasa? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine ni kama vile haviendi sawa.
Ndugu mwandishi, Nikiri, ni lazima kutakuwa na mapungufu kukamata kiongozi wetu mkuu kumweka ndani. Lakini awali, pamoja na kwamba alikuwa amewekwa ndani, viongozi wetu walikaa wakaona sasa tusije tukajifungia ndani tukaanza kusema free Lissu, free Lissu, free Lissu. Tukasema hapana. Viongozi wetu wakasema hapana, lazima mambo yaendelee. Na kama ulivyoona, pamoja na kukamatwa, makamu mwenyekiti na viongozi wengine waliendeleza yale ambayo tayari alikuwa yameshapangwa na kamati kuu. Kwa hiyo walienda kutembea mikoa mbalimbali kueleza kwa nini tunasema kwamba no reforms no election. Sasa tumeendelea, makamu mwenyekiti ameongoza kabisa jahazi hili, lakini mwisho wa siku mmeona wale watu ambao wametengenezwa au wenyewe kwa mambo yao wakaenda kufungua kesi mbalimbali, na hatimaye mahakama imeweza kutoa amri za kuzuia shughuli zote za chama, pamoja na kwamba amri hizi tumeambiwa na viongozi wetu ni kwamba zinamhusu katibu mkuu, zinahusu na bodi ya udhamini, kitu ambacho mahakama yetu ya Manyara imetengua. Kwa hiyo kuna athari kubwa, kuna athari kubwa kwa sababu shughuli za chama sasa hivi ukweli haziendi. Kwa hiyo naamini Mungu ataendelea kufungua njia na hatimaye hizi kesi za kugushi ambazo watu wametengenezwa kuzifanya zitaenda kuisha, na hatimaye tuingie kwenye siasa kwa ajili ya kuongea na wananchi, tuwaambie hili na lile, na mambo mengine watu wataelewa tu kwa nini tuliamua kwamba no reforms no election, sababu ndio hizo. Kwa hiyo naamini serikali yetu na viongozi wanaohusika wataenda, na wale ambao walikuwa viongozi wa chama chetu, kwa mfano makamu mwenyekiti amekuwa pale kwenye nafasi miaka 15. Yeye anahudhuria vikao vyote vya kamati. Huyu Mama Komo alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya udhamini, lakini ndani ya miaka yote hiyo leo anaenda kufungua kesi mahakamani, anadai mgawanyo wa mali, na yeye alikuwa kwenye huo uongozi. Hii haihitaji hata kwenda mpaka darasa la pili. Unaona ni kitu ambacho kimetengenezwa, kwa sababu wewe kama ulikuwa kwenye madaraka, ni kwa nini hukuzungumzia vitu hivyo viende Zanzibar? Alafu kesi ya madai inatokaje kwenda kuzuia shughuli za chama? Ilikuwa ni swala tunataka nini? Nataka gari, unataka nataka ofisi. Mahakama ingetoa oda, vitu hivi tunakupeni kipindi fulani, vyote viwe vimefika Zanzibar, basi. Lakini hii swala la kwenda kuzuia chama kisifanye shughuli za siasa nini na nini ni njama za kuhakikisha kwamba hatuendi kwenye uchaguzi, na hii inadhihirisha ni kwa nini tunataka reforms, ni mambo kama haya yasiwepo. Ndugu mwandishi,
Kwa hiyo leo Tundu Lissu akiwa akitoka, unahisi mkaingia kwenye uchaguzi licha kwamba wenzenu wameshaendaenda mbele vyama vingine, mna uhakika mtashinda?
Ndugu mwandishi, hiki chama kiko kila mahali, kiko kila mahali, kiko chini kabisa, huu grassroots wote wapo, na kuhakikishia wamtoe leo Mheshimiwa Lissu, alafu waseme warekebishe yale ambayo yote chama chetu cha Chadema kimepeleka kwenye eneo husika, warekebishe. Alafu waseme tunataka kwanza, hawatasema sisi sasa wakisharekebisha hayo tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi, na ninakwambia hawataamini, kila eneo litasimamishwa mgombea haraka iwezekanavyo. Na tutashinda, alimradi uwanja ukiwa fair play, tutashinda uchaguzi huu mchana kweupe.
Umeona ACT, Chaumma, vyama vya upinzani.
Ndugu mwandishi, sijui wa Tanzania ni kwa nini tunaendelea kuviita hivi vyama ni vya upinzani. Niseme tu kwa uelewa wangu mimi, hivi vyama si vya upinzani. Angalia kama ni vya upinzani, kama watazungumza sentensi mbili, ya tatu itakuwa wanaizungumza Chadema. Chadema ni chama cha upinzani. Iweje wewe ni mpinzani alafu unaacha kumshambulia yule ambaye ndio yuko madarakani, unamshambulia ambaye ni mpinzani mwenzako? Hivi vyama, na kusikiliza viongozi mbalimbali, tumsikiliza Polepole, kiongozi mwandamizi sana sana wa CCM. Polepole nafikiri maombi amefanya kazi. Polepole amezungumza, na juzi hapa kama sio jana, nani Bwege ambaye alikuwa ni mbunge amezungumza pia kuhusu hiki chama. Mimi sipendi kukitaja sana kwa sababu ukikitaja hiki cha kina Mrema tunakipromoti. Tutumie ile neno alilosema kiongozi wetu Lema kwamba chama cha wapumbavu kimetengenezwa, lakini wananchi wanakiadhibu kwa sababu hakuna mahali wanaenda Wakapata watu. Na niendelee kuwashukuru Watanzania popote mlipo kwamba muendelee kukiadhibu hicho chama. Kuhusu ACT, kuna mahali wanauma na kupuliza. Ukimsikiliza kiongozi mkuu wao wakati huo ndugu Zitto, kuna mahali anaongea lugha ya wananchi, lakini mkono wa kulia au wa kushoto inaondoka. Lakini tumehakikishiwa na Polepole Bwege kwamba chama hiki nacho ni chama ambacho kimetengenezwa toka enzi hiyo Zitto alivyotoka Chadema, wakakitengeneza toka enzi ya awamu ya 4 kama sikosei, kwa ajili ya kushughulika na Chadema. Lakini Mungu, kama tunavyosema, chama hiki ni mpango wa Mungu, bado kimeendelea kusimama, na hivi vyama ambavyo ni vyama vimetengenezwa mwisho wao utajulikana na vitakwenda kufa, kama ambavyo Baba wa Taifa alishawahi kutabiri kwamba angetamani kuwe na chama kimoja cha upinzani au viwili ambavyo viko serious, ili kuhakikisha kwamba chama kilichoko madarakani kinaangalia nyuma, kinaona kikiteleza kidogo tu wengine watatake over. Kwa hiyo kwa maana hiyo chama kingefanya kazi vizuri kisingeweza kuendelea kutokuwahudumia wananchi vizuri. Kwa hiyo naamini Mungu ataendelea kusimamia Chadema na haya mambo yatapita. Kama wanavyosema, dhahabu nzuri ni ile inayopita kwenye tanuru la moto. Chadema kwa kipindi hiki kinapita kwenye tanuru la moto, na ikitoka itang'aa grade 1, naamini itakuwa hivyo.